Na kusalimu kwa mara nyingine tena, mpendo wa mtazamaji na msikilizaji hapo ulipo. Matumani yangu ni kwamba wewe ni mzima wa afya. Na ukaribisha kwa moyo mkunjufu kufuata habari zetu kwa siku ya leo. Miongoni mwa habari ambazo tumekuandalia ni pamoja na zile zisemazo kuwa mama mmoja wa familia aliyejulikana kwa jina la Safi na Bilobi mwenye umri wa miaka 68 ameuawa kwa kupigwa risasi nao watu wasiojulikana usiku wa kucha siku ya Ijumaa tano ya tarehe 30 Julai 2025 ndani ya kata ya Kalinga Nord mjini Baraka. Akiwa mbele ya vipaza sauti vya chaneli yako, Bi Chantale Mboko ambaye ndiyo mtoto wa marehemu anatoa hapa picha halisi ya namna hali ilivyokuwa.
Pale jana usiku nikasonga bugali nikaingiza munyumba tukaanza kula na mama. Nikasikia viatu pale inje, nikatoka kuangalia, sikuona watu. Nikasema hata kwa nende funga sasa munyumba. Mimi ukia pima tu kufunga tu munyumba. Kusikia nyuma yangu risasi inalia kumulia mama. Na ndio vile mama alifariki pale jana usiku munyumba. Wale watoto walikuwa wadogo, walikuwa mkubwa mkubwa tu ni mimi mama yao tu mwenye kwa natoka nje. Mimi ni mtoto wake watano, alikuwa anaitwa Safi na Bilobi, watoto ine. Hakuna mizozo, lada mizozo iko ya mbali, hapana hapa kwetu. Naomba serikali itusaidie kutafuta wale watu biko na mazingira ya mbaya, batu hawezi kufa saa nyama na serikali iko batu banakufa nalalamika, utaona serikali inafika mbio juu ya nini? Ile wakati yenye alikimbia niliona alikuwa anavala modeli ile vere vere, kama ni tenya basoda kama ni nini, niliona alishakimbia tu, ilikuwa saa modeli vere vere kama ni teni vile. Usiku walikuya sasa, kama ilikuwa saa 4 ile usiku ndio sasa wakaanza makete zao hapa, ndio sasa wanarudia.
Mwishowe, mkuu kiongozi wa kijiji cha Kalinga Nord Bwana Asende Miliat Koboka ameomba kwa vitengo vya kiserikali kuzidisha mbinu za usalama ili kuendelea kupiganisha vitendo hivyo.
Yaani ilikuwa mamida ya saa 3 za usiku na dakika 30 hivi tukasikia mlio wa risasi. Ikabidi mimi kama vile kiongozi wa kata ile la Kalinga Nord niende fuatilia hiyo mlio wa risasi ililia wapi. Baada ya kufika pale kwenye parcelle, ikaonekana kama iliua mtu mama mmoja hivi. Baada ya hapo nikaitaita zingine instance fulani fulani za sécurité kama vile FARDC, la police na wazalendo, ili wakuje fanya enquête wajue ni nini ambacho kilituma ule mama afariki. Kama vile wazalendo walifanya sécurité na FARDC ikafika ikafanya sécurité, pia polisi ilifika ikafanya sécurité ili wajue kama alikuwa nani ambaye alifanya hilo tukio. Mama huyo maiti yake iko mwake, iko nyumbani. Ndiyo ujumbe wangu ni kusema kama hizi servisi ambazo zinahusika na usalama, yani FARDC, la police, wazalendo, ANR wafanye nguvu sana kwa kurenforcer sécurité, kwa sababu hiyo hiyo silaha ambayo iliua huyu mama inaweza ikaua mwingine kesho, mwingine kesho yake, na ikamaliza hata watu wote. Kwa hiyo ningependelea kabisa waendelee kufanya usalama ili watu waishi na amani.
Huko Kawela ni kwamba watu wawili wameuawa nao watu wenye kumiliki silaha wanaozaniwa kuwa Twirwaneho waasi wa M23, huku wengine wawili wamepelekwa pasipojulikana kwenye maeneo ya Kawela siku ya pili ya tarehe 29 Julai 2025 kwenye nyanja za juu. Uthibitisho huo ni wake Mukongo Kabage, mkuu wa kijiji cha Point Zero, ambaye amepokea kwa simanzi habari hizi ya mauaji ya kuvizia dhidi ya raia wasio na hatia yoyote. Huyu ameonyesha ni katika mazingira gani namna watu hao walivyouawa.
Hizo ni habari za kweli kabisa. Watu waliteremka kwenda kulima zile mashamba za mumaji, basi wakakutana na wale wafanya mabaya, wakapiga vijana wawili masasi wakakufa, pamoja na kulea mateka wengine wawili. Mpaka hivi ile mateka moja ndio tunasikia kama ilishafika Minembwe ya mwanamke, lakini huyu msichana yeye hayaonekana kabisa. Waliofanya vile ni wale wa M23 ambao wako Minembwe walitenda hayo. Kule wanaendaka kulima hako mashamba, basi walikuwa wako miaka na miaka wanalima kule, wakawaza ase.
Seme ningali tu vile, kumbi wale watenda maovu walikuwa watega shambani kabisa. Hapana kabisa, eneo za Kalingi ni M23 njo yenyewe inadhibiti nafasi hiyo, lakini haikukuwa inafikiria mahali pale walikuwa mwa miaka hiyo walikuwa wanalima pale. Walioshuka pale ni wazalendo, walifika pale wakachukua hizo maiti, wakafika na maiti pale Tubwetubwe, na pale njo kwenye uko maziko kwa leo. Maana vilikuwa vitu ambavyo vilifanyika pale jana na saa 4 za asubuhi. Hapo kabisa watu wanaingia mu wasiwasi kuona ile kitendo, sababu inajitokeza mara ya ile ni mara ya pili masiku hizi na kuyamalizika hata mwezi. Wale ni wakimbizi wa ndani ambao walitoka huko Mikenge wakaingia huku Point Zero, na njo kwenye walikuwa kabisa, walikuwa wanatoka pale hapa wanaenda lima kule, ile njo yenye ileta tatizo. Sawa, mimi kama vile kiongozi nahitaji kabisa serikali kufuatilia kusudi kukomesha kitendo hicho, pamoja na wazalendo waangalie jinsi watafanya sécurité ya population na kukomesha kitendo hicho ambacho kinaendelea kutendeka kwenye milima mirefu. Kwanza kabisa hawaingizane tena pale, sababu wameshtuka, tumeshtuka viki kusikia ile mauaji ilipitika pale, na watu wote hivi wanashtuka, sijui kama zile mashamba kabisa zitaingia mo tena mtu, watu wanasikia woga kabisa. Waliouawa ni watu wawili, kuliua uawa kijana moja wanamuita nani, Petro Lubyula, na mwingine wanamuita nani, wanamuita Nafua. Ni wale waliuawa na kijana wa mte mmoja aliua ule bibi yake naye njo mwenyewe alibebewa mateka, anaacha mtoto wa miezi 4 kabisa. Hizo njo habari za kilio na masikitiko ambayo niko nayo hapa Point Zero.
Na kabla hatujajielekeza huko Luvungi kukutanana naye Kamanda Amuri William Yakutumba, tuangazie kule Kilembwe kujadili kwa pamoja juu ya kutoa mwangaza kuhusu mwingiliano wa kazi kati ya wazalendo nazo idara mbalimbali husika na za kiserikali. Hayo ndiyo miongoni mwa malengo ya mkutano wa usalama ulioandaliwa naye mkuu kiongozi wa sekta ya Lulenge pa Kilembwe siku ya tatu ya tarehe 30 Julai 2025. Katika mazungumzo nasi namba moja huyo ametaja kufurahishwa na namna mkutano umezaa matunda. Zawadi Abandelo Abambe, mkuu kiongozi wa sekta ya Lulenge tarafani Fizi, anaeleza yafuatayo.
Ni kweli kabisa, katika sekta ya Lulenge mutariki ya leo tariki 30 za mwezi wa 7 mwaka wa 2025 kumefanyika kikao kikubwa, kikao ya usalama. Kikao hiki kililenga pointi tatu kubwa. Pointi ya kwanza ilikuwa kuchunguza kweli kweli kama barrière zote zimekwisha kuondolewa katika sekta ya Lulenge. Ya pili ilikuwa sababu ya kuwamakia usalama mdogo wenye kusababishwa na makundi zenye kushika masilaha katika sekta ya Lulenge, na labda ya tatu ilikuwa sababu ya kuonesha mwelekeo mzuri ya washika silaha na watu wa sheria, sababu ya kutokuingiliana hasa zaidi wakati wa maneno madossier civil, madossier militaire, madossier penal na kadhalika, madossier coutumier. Ile ndiyo ilikuwa sababu kubwa, na labda niseme ku divers tulikuwa na pointi moja kuongea sababu ya usafi wa nchi yetu ya Lulenge. Katika pointi zote hizi mimi ni mwenye kujazwa na furaha kubwa sababu vitengo vitatu, trois groupes armés locaux za wazalendo zenye kuwa katika sekta ya Lulenge, ikiwemo groupe ya CNPSC ya Mheshimiwa William Amuri Yakutumba, ukiwemo groupe de jeunes yenye kusimamiwa na Mheshimiwa Quinsier, na ikiwemo groupe d'auto défense yenye kusimamiwa na Mheshimiwa Brown kutoka katika sekta ya Ubuyu, territoire ya Kabambare mu province ya Manyema. Wote tuliwaita, lakini kwa ubovu wa bahati kundi limoja alikufika, hilo lenye kusimamiwa na Mheshimiwa Brown kutoka kwenye sekta ya Ubuyu. Wale wengine wote walifika na tukaongea, wamehakikisha ya kwamba Barrière zote katika sekta ya Lulenge zimeondolewa.
Upande mwingine, namba moja huyo ameomba kwa watu kuto kuchanganya kamba za tozo ya sekta na zile za wazalendo ndani ya eneo hilo.
Na hapo ninataka kuonesha umbalimbali wa barrière na kamba ya sekta, sababu kuna watu wengi wamefanya confusion entre barrière yenye iko na rantionner population, ni hizo ambazo sisi tuna supprimer, mais tunaacha kamba za secteur, kama vile secteur iko na autonomie ya gestion, zile kamba ndio zinabakia sababu ya kuwa naingiza mfuko wa leta. Hiyo ndio nilipenda kuonesha, na kikao kenyewe kimeendelea vizuri na tumemaliza vizuri kwa usalama na watu wote wamefurahi, sababu tendo hizo ambazo tumetaja hapo juu zilikuwa zikisumbua raia wangu wa sekta ya Lulenge. Na mimi kama kiongozi, malalamiko wakati nafika kwangu ni sherti niyatendee kazi. Tuliita pia bamwami, le chef de groupement, parce que Lulenge iko na 5 groupement, tuliwaita. Tuliita kitengo ya shirika la raia, ma société civile toute confondue. Tuliita pia ma jeunesse, mamanja na vitengo vingine vya usalama la nere, polisi na kadhalika, vyote vilikuwa ndani na tukazungumza, na mazungumzo yenyewe yanaonesha kwamba yatakuwa mazuri, sababu kila kundi wamekiri na kuonesha kwamba ambao walikuwa wanavitenda haviko kwa maslahi ya raia. Yana maana sisi UDPS tunasema le peuple d'abord. Tulibidi kwanza kutetelea raia na ni heri raia aishi katika amani. Yana maana kuanza Tubangoye hadi Maindombe.
Tuangazie huko Luvungi ni kwamba kinara wa CNPSC tena mratibu wa operesheni za kivita upande wa wazalendo jimboni Kivu ya Kusini, Kamanda Amuri William Yakutumba ametoa mwangaza juu ya watu wa nia mbaya wanaotoa habari za uongo juu ya mchakato wa kuorozesha wazalendo bondeni mwa mto Ruzizi. Katika mazungumzo nasi kwenye laini ya simu, kamanda huyo ameanza kwanza kuonesha faida ya mchakato huo.
Na hapo ninataka kuonesha umbalimbali wa barrière na kamba ya sekta, sababu kuna watu wengi wamefanya confusion entre barrière yenye iko na rantionner population, ni hizo ambazo sisi tuna supprimer, mais tunaacha kamba za secteur, kama vile secteur iko na autonomie ya gestion, zile kamba ndio zinabakia sababu ya kuwa naingiza mfuko wa leta. Hiyo ndio nilipenda kuonesha, na kikao kenyewe kimeendelea vizuri na tumemaliza vizuri kwa usalama na watu wote wamefurahi, sababu tendo hizo ambazo tumetaja hapo juu zilikuwa zikisumbua raia wangu wa sekta ya Lulenge. Na mimi kama kiongozi, malalamiko wakati nafika kwangu ni sherti niyatendee kazi. Tuliita pia bamwami, le chef de groupement, parce que Lulenge iko na 5 groupement, tuliwaita. Tuliita kitengo ya shirika la raia, ma société civile toute confondue. Tuliita pia ma jeunesse, mamanja na vitengo vingine vya usalama la nere, polisi na kadhalika, vyote vilikuwa ndani na tukazungumza, na mazungumzo yenyewe yanaonesha kwamba yatakuwa mazuri, sababu kila kundi wamekiri na kuonesha kwamba ambao walikuwa wanavitenda haviko kwa maslahi ya raia. Yana maana sisi UDPS tunasema le peuple d'abord. Tulibidi kwanza kutetelea raia na ni heri raia aishi katika amani. Yana maana kuanza Tubangoye hadi Maindombe.
Aidha, upande mwingine, Kamanda Amuri William Yakutumba alipoulizwa swala la kutaka kufahamu mchakato huo utazaa matunda gani, Kamanda Amuri William Yakutumba amerejea mara tena.
Kuzaa matunda ya aina gani? Sijui kama kuzaa matunda ya aina gani. Parce que mtu kama anakuya iko na franga, yeye anakuwa na franga kumkono. Kwanza kitu kwanza hivi. Anakuenrôler, yeye nilikuwa mtu wa kwanza kupita kwa enrôlement. Anakuenrôler na dolari. Hata nakwambia après enrôlement tunamaliza kuidentifier watu yote, ndio tutajua namna gani ya kuja kuwaleanza kuwaletea maprix na kuwapatia franga chakula et tout consort. Unapenda kufanya nini? Unataka katara sababu gani? Bo, unakataa sababu na wewe uko na shule nyingine fasi gani? No, problem iko hivi. Problem iko hivi. Unaona wakosaji Na tuko tunapata ma téléphone, watu wa mingi wako wanapata ma téléphone kutoka parti par. Hautajua mtu akupigia téléphone ni wa tendance gani yenye natuma yeye akupigia ile téléphone. Mtu anaweza kupigia téléphone na angalia balikuwa na kuma no bale watu wa gouverneur de foka Michael Yakutumba ya franga ya M23 ndio ile yenyewe bako na patia watu kule ku front de front. Ministre national wa budget kutoka Kinshasa anasema no, ile franga ilitoka mu caisse ya leta Kinshasa. Voyez, haona kama mtu anakuwa kudiaboliser kitu sababu anapata tu coup de téléphone ya kutoka kwa mtu mwingine mwenye iko ennemi, anapenda baingizie giza entre mwe mugombane de sorte que yeye aprofite kuingia pale. Oui, ndio ile. Selon moi, ndio kitu niko naona. Tunaweza kwambia wenzetu wazalendo kama vraiment itakuwa impossible gouvernement kutuassister au moment où hayajua hayamaîtriser effectif yenye tuko nayo. Mission yabo ni kujua effectif tuko ndio tutayua sasa, sema no, gouvernement haina bonne foi ya kutusaidia kutukamata en charge, kisha kamata effectif mais abapendi kutuservir. Sasa ile sasa ndio tunakuwa tupata raison pale, lakini kuna sema sema tu ya peleka mtu mwingine alikuwa anapenda atume liste. Sasa ile liste zetu natumaka unakwenda kuona mzalendo moya anapatikana ku liste mbili, tatu, nne, tano, na huyu anadéclarer asema no, mimi commandant fulani huyo ni wangu, mwingine anasema huyu ni wangu, mwingine anasema huyu ni wangu. Hii maliste inaenda kule. Sasa kimekuchanganya gouvernement. Alors hii yenye iko napita hapa contrôle biométrique avec empreinte digitale, wewe hautadanganya. Wakati uishapita kufuati moya, hautapita kuingine contrôle ya pili na boka na kugundua.
Ndani ya muji wa Uvira ni kwamba vuguvugu Machozi ya Raia mjini Uvira linasema kupokea kwa masikitiko makubwa vitisho 17 ambavyo gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini Jean-Jacques Purusi Sadiki amekwisha kuvipata muda mchache. Muundo huo unataja kuwa kitendo hicho ni ishara kubwa ya usalama mdogo jimboni Kivu Kusini. Kwake Dunia Amisi, mratibu wa vuguvugu Machozi ya Raia, ameonyesha kufanya mkutano na vyombo vya usalama ili kupiganisha vitendo hivyo.
Tunajua kama governor iko déjà na 17 menaces mtoa jour yenye iko nayo. Sie kwanza mu niveau yetu tutaorganiser point de presse yenye tutaambia gouverneur inaweza kuwa mzuri mwi wakati ya fuyo, wakati ya vita yenye kila mtu iko najikingia maisha yake. Tusikie vraiment mtu saa gouverneur Jean-Jacques Purusi mu niveau yake iko vile président de la République mu province ya Sud Kivu aseme kama iko na 17 menaces de mort, kwetu sisi kama mashirika za kiraia inatupatia hofu sana na ndio tungeomba kesho tutamuomba kama itawezekana ataje wale watu wenye weko na menace ile 17 menaces yenye iko nayo juu wale watu wafuatiwe na vyombo vya sheria, ama kama anaona hawezi vifanya sababu hii muda ya pia omba aitishe wale watu ambao walimenacer baikale nabo ku table moja, watafute cohésion sociale, maana hii wakati ni wakati yenye kila mtu anapaswa ikaa na mwingine vizuri, haiko wakati wa kutafuta maneno na ile ma équation ma ile ma problème ilikuwa natoa kwa vikwazo, wanekala fasi chini wote wanaangalia jinsi watavirésoudre juu ya kuendelesha province ya Sud Kivu mbele, juu hatuwezi ishi marancune muma équation machuki, tunapaswa ishi kwa pamoja, kwa umoja juu ya kuendelesha province yetu ya Sud Kivu. Juu utatambua kama après tout yeye kufanya ile déclaration déjà mu province ya Sud Kivu mnaanza nuka ile harufu tena ya tribalisme yenye ilikuwa inapotea. Bafulani banaanza waza peut-être ni bafulani ndio bali menacer gouverneur, bafulani banawaza peut-être ni bafulani. Kila mtu saa hii anaanza waza peut-être ni mtu fulani ndio alimenacer gouverneur. Mais sisi kama mashirika za kiraia tumemwomba gouverneur afanye d'une manière responsable, kama hataweza kuwaciter hata baciter, abaite baikale chini baongee, watafute njia yenye watafanya juu ya kuendelesha province ya Sud Kivu. Bwana Mwarifu, cause noble ya uhakika yenye tuko yenye tulishapata hakuna, mais il paraît selon malezondi tuko tunasikia kama tunaki ni wakati ya hivi macouloir humanitaire yenye hii wakati tu ya macouloir humanitaire na wakati hapa mataxe ya pétrolier mwiyo ukitia tu maoka wakati pale njo kwenye parce que gouverneur alikuwa alishatuambia sisi kama mashirika za kiraia hiyo mamizigo inapaswa ingia, mais pourvu que Batu abakukuwa bien sensibilisés, abakujua couloir humanitaire ni nini, population haikuyua, donc kulikuwa maéquation za mingi, donc sensibilisation na moya communication za kosa mbatu kukakuwa le batu wakaanza sotana vidole na ikaleta confusion bamoya, na ikaleta bamoya wakakuwa pour, bengine wakakuwa contre mwile échéance pale gouverneur akaanza pata mamenaces.